Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mzee Mkapa alichukua nchi wakati tumeanza kuingia kwenye mfumo wa soko huria, na tulikuwa na changamoto nyingi kwa sababu sisi Tanzania tulikuwa kwenye mfumo ule wa kijamaa ambapo serikali ndio inakuwa mfanyabiashara mkubwa alafu wengine wanafuata nyuma. Sasa kuja kubadilisha kutoka serikali kufanya biashara kuingia kwa wafanyabiashara wenyewe kama watu ilikuwa sio jambo rahisi. Ilianza na wakati wa Mzee Mwinyi, ikaenda wakati wake, na bado mpaka sasa tunapambana kuikuza sekta binafsi iweze kusimama kama sekta peke yake na iweze kuisaidia serikali katika kuendesha mambo bila misuguano mikubwa ambayo sio ya lazima. Kwa hiyo unaona hapa yeye alipokea kijiti wakati ambao tunaanza kuuelewa mfumo, lakini tayari tumekushafanya makosa mengi sana, kwa mfano kwenye ubinafsishaji, na kwamba tulitegemea ubinafsishaji ungeongeza tija kwenye uzalishaji. Tulitegemea labda ubinafsishaji ungekuja na mawazo mapya, ubinafsishaji ungeleta na mapinduzi mapya ya kiuchumi, lakini tumeona kwamba haikutokea hivyo. Lakini nia ilikuwa njema kuleta mabadiliko yanayofaa katika kukuza uchumi wa nchi. Hilo ni moja. Lakini pamoja na hilo, Mkapa ndiye aliyeanzisha mamlaka ya mapato. Tulikuwa hatuna mamlaka halisi kama ilivyo sasa hivi. TRA imeanza na yeye. Kama watu hawajui, wajue sasa kwamba ilianza pale, na kuanzia pale mpaka sasa mapato yameendelea kuongezeka, udhibiti wa TRA yenyewe kama mamlaka umeongezeka, uelewa na uzoefu wa TRA katika kuwajua wateja, kuwajua vyanzo vya mapato, kujua mbinu za ukusanyaji mapato, kujenga urafiki na walipa kodi imeongezeka.
Tutamkumbuka Mkapa kama mtu wa reform, mtu aliyeibadilisha utumishi wa umma kuwa wenye nidhamu, lakini utumishi wa umma kuwa ule ambao unaheshimika. Wakati wa Mkapa ndipo ambapo serikali iliingia kwenye kuheshimika zaidi, kwa sababu tulikuwa tumepita katika kipindi cha awamu ya pili ambacho msukumo na upepo wa dunia wa utandawazi, lakini pia sekta ya binafsi ikishika hatamu za uchumi, na kwa hiyo ilikuwa hali ya nguvu ya serikali zinazidi kushuka chini, lakini kipindi cha Mkapa ndipo ambapo serikali irudi kwenye kuheshimika zaidi. Lakini pia tutamkumbuka Mkapa kama mtu aliyeiweka Tanzania katika ramani kubwa ya kidiplomasia, kwa sababu tukumbuke kwamba Mwalimu Nyerere aliiweka Tanzania juu katika diplomasia ya dunia, lakini ni Mkapa ambaye alikuwa na uzoefu mkubwa na mtaalamu wa masuala ya diplomasia, lakini pia mwanahabari gwiji nguli ambaye kwa kweli alirudisha Tanzania katika diplomasia ya dunia, na tutakumbuka mchango wake mkubwa katika SADC na katika Jumuiya ya Afrika Mashariki katika hatua za kuirudisha tena. Lakini pia tutamkumbuka sana Mkapa kwa mawazo yake ya uwazi na ukweli. Mzee wa uwazi na ukweli tutamkumbuka sana. Kwa hiyo Mkapa anaiacha Tanzania ikiwa salama, na tunaamini Watanzania tuna kila sababu ya kujivunia na kuenzi mchango wake. Tuendelee kushikamana, kushirikiana na kuilea na kuitunza Tanzania yetu kwa ajili ya ustawi wa watoto wa Tanzania wa leo na wa kesho.
Hiki kipindi chote ni kipindi kigumu sana kwa sababu binadamu mnavyokuwa mnakuwa mnaishi kwenye utaratibu ambao mnaamini tunajua, yani unajua kifo kipo na kuondoka kupo, lakini hasa mnapokuwa na mzee vile mna afya yake mnamuona, tunashiriki naye kwenye vikao vya CCM, mkutano mkuu juzi alikuwepo. Kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa, hasa kwa sababu sisi unajua Watanzania tuna utaratibu, hata viongozi wetu wakuu wanapoondoka lakini bado wanakuwepo. Na ndio maana unaona naamini mimi kwamba hata mifumo yetu ya utawala iko hayumbi, kwa sababu inanufaika na uwepo wa uzoefu wa wazee kama hivi ambao wakiwepo mnajua kwamba nchi haiwezi kuyumba, wao wazee wapo. Na kusema kweli kuondokewa na mzee Mkapa ni jambo zito, zito sana, na kwa namna nyingi, kama kiongozi, kama mwanadiplomasia, kama mzee tu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mstaafu. Kwa hiyo kuna namna nyingi, lakini kusema kweli Na unajua mzee Mkapa ana historia ya busara, ya uwezo wa kuwa very firm, yani kuwa hatetereki katika maamuzi magumu na kadhalika. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba pamoja na kwamba sisi tunafanya kazi leo, lakini kimsingi pia tunafanya kazi sana kwa kutegemea mfano wa viongozi wetu wakubwa, na mzee Mkapa ni mmoja katika viongozi ambao wanaondoka na anatuachia mfano wa utendaji kazi na uzalendo wa kipekee sana sana sana.
Subscribe Mwananchi Digital.